Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na Esma Platnumz na marafiki zake. Jana bwana walienda kumtembelea Zuchu, na Zuchu kama kawaida yake tunafahamu anavyopenda miguu ya kuku. Kama kawaida yake anavyopenda miguu ya kuku. So Zuchu akaamua bwana awapikie waweze kufuturu miguu ya kuku. Unaona bwana. Esma bwana baada ya kuona Zuchu kaweza kuwapikia miguu ya kuku aliweza kulalamika sana. Alilalamika, alilalamika, alilalamika mno kwamba bwana wai Zuchu anawapikia miguu ya kuku wageni. Unaona bwana, lakini Zuchu ndo hivyo, yeye anasema kwamba anapenda sana miguu ya kuku na muda wowote saa yoyote asipokula miguu ya kuku basi unakuta kichwa chake kipo fresh kabisa. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema Esma jamani alalamika, mlalamikia Zuchu kumpikia ugali na miguu ya kuku kama daku usiku. Nyie huyu dada jamani. Hebu jamani, hebu tuangalie hapo video. Hapa naona ni vichwa vya kuku pamoja na miguu ya kuku. Zuchu ndo kawapikia kama daku. Naona bwana, pamoja na ugali wa kutosha.
Ndio line yako umesema tukupikie miguu ya kuku na ugali ndio huo.
Ndo nimesema kweli, lakini hata mgenigata na vitu vingine vingi. Jamani, baada ya kusema mimi jamani, baada ya kupanda renji raia yalionikuta ndo haya, nimefanya kupika ugali pamoja na kipilipili pamoja na haya, nitafanyaje ndugu yangu, acheni tu nile. We Priska, si usema ule miguu ya kuku huyu?
Anafanya ita ugali usiku.
Ehe.
Shamba.
Misili ugali kamaliza, si umeona? Kamaliza ugali wote.
Ugali mkubwa huo. Matonge makubwa makubwa hapo sasa hivi unakuwa.
We misili we alisema hali.
Na miguu ya kuku. Miguu ya kuku mitamu sana.
Ehe. We miguu ya kuku mitamu wallahi, hapa yani hapa sasa.
Yaani sasa hiyo leo hawajakupikia zege lao.
Na pilipili pia. Hapana. Umekosea, ulitakiwa
Wana zege lao hilo wanalipika hapa, wanalitia pilipili manga na amida.
we.
Nakwambia mimi Ramadhani nitakuwa mpira.
Sasa nikwambie mimi napenda hivi alafu natia na utumbo.
Utumbo unaisha. Utumbo.
So nadhani tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tunatoka kuangalia, yakaja akasema siku hizi naye Esma anaongea kama Mpemba. Yakaja akasema sema Zuchu anapika ugali mzuri, check ulivyo laini. Zuchu na Mondi hawajaachana, wametengana tu Ramadhani ishe. Ila ikiisha tu wanarudiana. Amini kwamba yani Rayvanny arudi kwa Faima, Zuchu asirudiwa na Diamond Platnumz, sio kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba we naye kaeke na filter, kumbe hadi huku upo jamani. Anasema kwamba hujabaki nyuma. Yakaja akasema siwezi kubaki nyuma hata siku moja. Anasema kwamba hata kama filter ila uone mlaini, kwamba hata kama ni filter ila uone laini, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijaona mimi jamani. Yakaja akasema basi safisha macho yako na ndimu uone vizuri. Yakaja akasema nani kakutuma uniue jamani, eti nisafishe macho yangu kwa ndimu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kuna wafungaji wapo wazinifu, kwamba kuna wafungaji hapo wazinifu, mnafunga nini sasa? Yakaja akasema judge not. Yakaja akasema kwamba mzinifu kwani hutakiwi kufunga? Sasa utatubuje asipoanza kufuata njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu wake? Mwingine pia akaja akasema si kwa ubaya, ila ni swali tu nauliza, kwani Zuchu hukua kwamba kwani Zuchu hukua ama ako na makengeza ama macho yangu ndiyo hayaoni vizuri, yani yananisaliti. Yakaja akasema ya kuhusu hata kama na makengeza. Mwingine pia akaja akasema mimi mwenyewe sijui yananisaliti, naona kama Zuchu ana makengeza. Kwa sababu kwamba kwani wewe ndio yanakuhusu? Anasema toka hapa na shobo zako, kwani nimeuliza kwa ubaya? Nimeuliza tu kama Zuchu ana makengeza au la. Kwa sababu kwamba tafuta hela na sio unaanza kulalamika kila wakati, hata baskeli hauna. Yakaja akasema Zuchu ana mimba jamani, ndio maana napenda sana miguu ya kuku. Hii story jamani ipo sana tu, na juzi naweza kuwaletea nikwambia jamani, Zuchu anasema watu kwamba anapenda sana miguu ya kuku kwa sababu wana ujauzito.
Na ujauzito huo bwana inasemekana kwamba amepewa na Diamond. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo, watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Zuchu kinachomfanya apende miguu ya kuku sana ni kwa sababu ana ujauzito. Wanasema mtu ukiwa na ujauzito lazima kuna chakula chako special ambacho unakuwa unakipenda sana, au kuna matunda yako special ambayo unakuwa unayapenda sana. So kama ni maembe, kama ni machungwa, kama ni nini, au kunakuwa na vitu udongo sijui nini. So Zuchu mimba yake yeye ameipeleka sana kwenye miguu ya kuku. Anapenda sana miguu ya kuku na kila anajisikia furaha, anajisikia raha mpaka basi. Kwa sababu kwamba sauti sio ya Esma bwana. Kwa sababu kwamba Esma naye ikawa Mpemba siku hizi, mbona anaongea Kipemba tena? Kwa sababu kwamba shukuru, kwani yeye hajui kupika. Akaja akasema kwamba Esma una sauti nzuri sana, unaongea vizuri. Okay, mwingine pia akaja akasema nimependa Esma anavyozungumza. Hao ni mashabiki ambao wanampenda Esma Platnumz. Pia akaja akasema minofu ya kuku wale wengine kwamba minofu ya kuku wale wengine migundo wale wakina Zuchu jamani ka. Anasema kwanza sio chakula kizuri kabisa. Akaja akasema Zuchu misura. Okay. Akaja akasema kwamba utakufa dada. Zuchu anakuhangaisha sana wewe. Kwa sababu kwamba kazi zote za hoteli na utalii zinapatikana hapa. Okay. Kwa sababu kwamba miguu ina radha yake jamani. We. Yakaja akasema kwamba Esma unapenda snap muda wote unajisemea Hamisa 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 Hamisa. Anasema kwamba sifa ndo zimekujaa bidada. Mwingine pia akaja akasema kunywa soda na kuja kukulipia. Kumbe nao umeona anapenda snap kama nini. Yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Esma Platnumz bwana siku ya jana kuwa ameenda kwa Zuchu kwenda kumpa hongera kwa kuweza kununua gari safi kabisa aina ya Range Rover, lakini pia ndio hivyo akataka kufuturu kabisa pale, wakawa wamefuturu, mambo yakawa shwari, mambo yakawa safi. Unaona bwana, ya, kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Watu wakipendana, watu wakipendana jamani, ndio inakuwa raha, inakuwa ni burudani kuliko watu kuishi kwa chuki, kuliko watu kuishi kwa majungu, kuliko watu kuishi kwa unafiki. Unaona bwana, kama watu walivyokuwa wanasema kwamba Esma Platnumz bwana ampendi Zuchu na nini, lakini sasa hivi imekuwa ni mfano mzuri sana. Kuna siku ambapo mashabiki walimuuliza Esma Platnumz kwamba bwana Esma, mbona wewe hujamposti Zuchu kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa? Esma alijibu lile swali kwa hasira sana kwamba kwani yeye aliniposti siku nilipokuwa nasherehekea siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa, mbona yeye alizinda? Hapa ni kiki for tat. Kwamba bwana ni unachokifanya ndicho nitakufanyia pia. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.